Tu utakuja, maana mna viherehere sana nyinyi. Haya, kimewaleteni nini?
Kwanza nani kakuokoa?
Oh, ulijua nitatokomelea mule mule, si ndivyo? Na ndio maana ukaomba kibali cha kuja huku. Haya, na wewe Nyauba mtoto, kimekuleta nini huku?
Sisi wote ni majini, haina haja ya kuendelea kugombana. Inabidi tuunganishe nguvu tuweze kupigana na wale maadui.
Sawa, nimekuelewa. Hilo kwangu ondoa shaka. Mimi na wewe itabidi tuwe kitu kimoja. Tupambane kwa ajili ya maadui wetu. Tuache ugomvi. Sawa, nimekubali.
Kwa nini ulimtoa Amina kwenye dafu?
Hapana, mimi sikujua kama mule kuna mtu. Hata hivyo, lile ni dafu la kawaida tu.
Kwa kosa ulilolifanya unastahili adhabu.
Ah, nisamehe.
Kwa kosa alilofanya, adhabu inamstahili.
Tuondoke.
Huyu si ndio kijana aliokota dafu?
Au kalogwa huyu?
Hapa umeongea. Ila tunaweza tukamtumia kwenye mambo yetu. Kwa jinsi alivyo, tunaweza tukamtengeneza tukamtumia tutakavyo. Hapa sasa chochote nitachofanya na yeye atafanya, na tunaweza kumtumia jinsi tunavyotaka. Na kutuma, nenda kwa Birita kamalizie kazi ilobaki. Sawa? Nenda.
Mimi naona tutoe tofauti zetu na tuungane tuwe kitu kimoja.
Ni sawa, tuungane, maana hivi tunapokaa gombana gombana fote ni wamoja, haileti maana nzuri.
Sawa. Au mwenzangu unalionaje?
Hilo limeisha. Nataka nimfikishie Bimsela moja kwa moja.
Sawa.
Nahisi atalipitisha na hakutokuwa na vipingamizi vyovyote.
Ukindo, sasa ni bora tulianze hili zoezi, tuwatoe hao wenzetu ili waweze kutusaidia, maana hii ngoma tayari ishakuwa ngumu.
Sawa.
Ukindo, hawa watu hawezi. Yaani hapa tayari washaunganisha nguvu. Yaani hapa imekuwa ubaya ubwege. Ni bora tukimbie. Tuondoke baba.
Ni kwa nini ulinitoa wakati nilikuwa nahitaji kupambana nao?
Ukindo, kumbuka wale ni majini, na sio majini tu, wana nguvu. Inamaanisha wewe hauwawezi kabisa. Yaani ni bora ningesemea wale wachawi ungewaweza, kwa sababu wale ni binadamu wenzio.
Mimi naamini kabisa kwamba nilikuwa naweza kupambana nao. Umenikosea sana.
Nimekusaidia ila na kazi yangu nataka kuifanya.
Kwani wewe ni nani? Na hapa nimefikaje? Mbona sielewi?
Utanifahamu na kuongezea nguvu na kazi yangu nataka kuifanya. Sasa basi, tutaonana wakati mwingine, nikwambie nini cha kufanya.
Nimemtuma mwenzenu, inaonekana amezuiliwa na binadamu, na nyinyi nawapa siku 7 tu za kuweza kuhakikisha kuwa mnamuua